Promover TV, a home of testimonies.
Tukusalimie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe mtazamaji wa Promover TV ambaye unatazama muda huu, karibu sana kwenye mazungumzo yetu haya mazuri kabisa. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupatia kibali siku hii nyingine nzuri tena. Tumeweza kufika Kibaha kwa Matias, kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Hellen Sogia ambaye yuko mahali hapa anachunga na kazi kubwa inaendelea. Kwa hiyo kuna sehemu tuliishia kwenye mafundisho yake na vitabu vyake ambavyo tupo navyo hapa. Mtumishi wa Mungu amepewa pia neema ya uandishi wa vitabu. Kwa hiyo kuna vitabu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu tuliviona last time, na this time pia tuko na vitabu vingine pia.
Ndio.
Tulishia kwenye Tabia Iletayo Ushindi, kama nakumbuka, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri.
Yeah. Mhm. Yeah.
Lakini sasa hivi kuna kitabu kingine kipya kabisa kinaitwa Thamani ya Neema.
Mm.
Thamani ya Neema, kuna nini humu ndani? Mtumishi wa Mungu nafikiri atatugusia gusia kidogo. Mtumishi, tulishia kwenye Tabia Iletayo Ushindi na watu wengi walitamani sana kuvifahamu hivi vitabu na kuvipata vitabu.
Mm. Ndio.
Kwanza Mungu akubariki sana kwa huduma.
Amina.
Mnaendeleaje hapa The Hawk Mission?
Kwa kweli tunambariki Mungu na tunaendelea vizuri tangu tulivyoachana.
Okay, sawa.
Yeah. Mm.
Okay, sawa. Tulishia kwenye kitabu hiki cha Tabia Iletayo Ushindi, na sasa hivi kuna kitabu kingine hapa kinaitwa Thamani ya Neno.
Tabia. Mm. Ya neema.
Thamani ya Neno hii imebeba nini hasa mama?
Yeah, thamani ya neema inazungumzia neema ya Mungu.
Ndio.
Unajua kuna kutofautisha maana ya neema.
Ndio. Sawa sawa.
Neema mara nyingi tumeichukulia kwamba ni nafasi ya upendeleo, lakini pia sio nafasi ya upendeleo.
Ndio.
Ni nafasi ambayo Mungu ametupatia katika ile kuachilia ya kuturejelea tena kwa mara ya pili ili tuweze kukaa katika mikono yake.
Ndio.
Si hiyo ndio neema sasa ambayo tumepewa, kwa sababu ukiangalia ni kwamba sisi hatukustahili.
Ndio. Okay. Ndio.
Kama ni kukosa tulikosea, kwa maana baba yetu Adamu alikosea, na kwa kukosea kwake hakukuwa na sababu yoyote Mungu kuturejesha tena, lakini aliitumia neema.
Ndio. Ndio.
Na hii neema sasa aliyoitumia Mungu ndio tunaizungumzia ndani ya kitabu hiki, ili watu tuweze kuelewa kama jinsi ambavyo Paulo aliwaambia Warumi, je, ni kwa sababu neema imezidi basi ndio tuendelee kutenda dhambi? Akasema la hasha.
Okay.
Kwa hiyo tunajifunza kuhusu neema hapa, thamani yake ni nini? Kwa sababu neema sio neema tu kwamba tumependelewa, lakini pia kuna masharti yake, kuna vigezo na kanuni.
Ndio. Kuna masharti yake. Ingawa tunaokolewa kwa neema, lakini kuna vitu vipo.
Kuna vigezo vya kusimamia exactly.
Sawa sawa.
Yeah. Mm.
Okay, jambo zuri sana.
Mm. Ndio.
Na ina peji ngapi hiki kitabu?
Kina peji ukurasa huko mpaka tunamaliza masomo haya ni ukurasa 98. Ndio peji ya mwisho.
98. Kwa mtu anaweza akasoma akajiwekea ndani hata ya mwezi mmoja akasoma. Ina maana kama ina 98, ina maana unaweza ukaamua kwa siku kasoma peji tatu.
Yeah, inategemea na spidi ya mtu.
Kweli tatu tu zikushinda mtu wa Mungu.
Yeah.
Hata kama ni mvivu wa kusoma.
Mm.
Ingawa sisi Watanzania walio wengi naona ni wazito kwenye kusoma na maarifa mengi yapo kwenye vitabu, na ndio maana tunakosa vitu vingi sana kwa sababu ya uvivu wa kusoma.
Yeah. Exactly. Yeah.
Nafikiri tuendelee na somo letu la Tabia Iletayo Ushindi, si ndivyo?
Yes. Mm. Mm-hmm.
Okay, sawa. Karibu sana. Mimi nitampisha mtumishi wa Mungu hapa, alafu nitakaa nyuma ya kamera kwa ajili ya kubarikiwa kila ambacho Mungu amekuweka ndani yake.
Asante.
Karibu sana mtazamaji wa Promover TV.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Ndugu mtazamaji wa Promover TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha tena kurejea tena mbele zako wewe ambaye ni mtazamaji, msikilizaji, mfuatiliaji wa mafundisho ya Promover TV. Na pia tulikuwa na mafundisho ambayo tulijifunza, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12 hapo, na tukaachia katikati kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa ya kwamba tulijifunza kuhusu kitabu hiki ambacho ni Tabia Iletayo Ushindi, na tulifika katika peji kadhaa, na watu wengi wamekuwa wakinipigia wakiniuliza unamalizia lini, unamalizia lini, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Na kila aliyekuwa ananipigia alikuwa ametamani kujua nini kinaendelea baada ya pale mahali tuliachia.
Na leo niko hapa kwa ajili ya kukuendelezea mahali tulipoachia, ili tuweze kupakua ile hazina itokayo katika kibao cha moyo wa Mungu wetu, Baba yetu anayetupenda, anayetuhekimisha kupitia neno lake, ili kupitia neno lake tuweze kupata maarifa. Na katika kitabu hiki yako maarifa ambayo Bwana anaenda kutusikizisha tena katika hatua nyingine. Nikirudi nyuma kama kusummarize, nakumbuka tulijifunza kuhusiana na ni jinsi gani ama ni tabia gani ambayo inayoleta ushindi katika maisha yetu. Yako mambo ambayo tuliyagusia tukatembea katika hayo, na kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vya msingi ambavyo tulivisimamia katika kuvielezea. Kulikuwa na vitu vinne ambayo ndio vimebeba kitabu kizima hiki. Cha kwanza kilikuwa nidhamu, cha pili ilikuwa ni dhamirio, yani kudhamiria, na cha tatu ilikuwa ni uthubutu, mtu kuthubutu, na cha nne ilikuwa ni kuchuchumilia. Hivi tulisema kwamba ni vitu vinne ambavyo mtu anapokuwa navyo ama anapochukua nafasi ya kuweza kuvisimamia na kuvitendea kazi, ina maana kwamba anaweza akavuka akafika mahali ambapo Mungu alimkusudia, ama akafika katika ndoto yake, ama akaweza kufika katika lile kusudi la kuumbwa kwake. Kwa hiyo nilielezea hili katika kipindi kilichopita, na naamini kabisa mafundisho yale bado yako hewani na unaweza ukafuatilia. Wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kukutana na sisi katika somo hili, unaweza ukayapata yale hapa hapa Promover TV. Kwa hiyo tuliangalia pia tukaona kwamba kuna kujaribiwa katika kupokea ushindi wako. Ili uweze kufikia ushindi wako, kuna hatua ambazo mtu unapita nazo, ambazo kujaribiwa ni hatua mojawapo. Na hatua ya kujaribiwa inamtaka mtu aweze kuvuka, ina maana ashinde yale majaribu ili aweze kuvuka na kufika katika hatua anayostahili. Na ukurasa ambaye tuliachia katika somo hili ilikuwa ni ukurasa namba 4, ambayo pia tuliangalia tukaona kwamba ili basi niweze kufikia hatua ile ambayo nimekusudiwa, ama hatua ya hatima yangu, ama ndoto yangu iweze kudhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama, kuingia katika uhalisia wa kiutendaji, na mimi nikafurahia yale maisha ama kile ambacho ninachokifanya, nikiona kwamba nilichokuwa natazamia nimekifikia. Kuna kitu ambacho Mungu alifanya wakati alipokuwa anaumba. Alifanya kazi yake siku 6, ya saba alikaa chini akastarehe, akiangalia ama akitazama kile ambacho alichokifanya, na akaona kwamba ameachieve. Hiyo ndio tunaita ni achievement. Yaani umefikia mahali ambapo kile yani kilele cha kile ulichokuwa umekusudia kufanya unakiona kimefanyika. Mungu alifikia hapo, aliachieve ile kazi ambayo alikuwa ameifanya ya uumbaji, akastarehe siku ya saba akiangalia uumbaji wake. Sasa tunaangalia tunaona kwamba hapa mimi ili niweze kufikia mahali kama hapo, ina maana naanzia mahali tuliyamalizia. Kwa maana tulisema kipengele A ni kwamba mimi ndiye mhusika mkuu na nisitegemee mfanyakazi ama nisitegemee mtu mwingine. Mimi ndiyo mhusika mkuu. Chochote ambacho ninachotazamia kukifanya, ndoto ninayotazamia kuifikia, hatua ninayotazamia kuifikia ya maisha yangu, iwe ni maisha ya kimwili ya kuishi katika mafanikio ya mwilini, ama iwe ni kufikia hatua ya utumishi wangu, ama pia kukamilisha ama kufikia hatua ya wokovu wangu, ni mimi ni mhusika mkuu na hakuna mtu mwingine. Lakini ukija ukiangalia katika eneo hili utakuta kuna makosa mengi sana yanafanywa na sisi wanadamu, na matokeo yake tunashindwa kuwa yule ambaye nilikusudiwa kuwa, alafu nakuwa copy. Yaani nakuwa sio original, nakuwa copy. Tunapozungumzia habari ya original, ni nakala halisi ambayo ndiyo yenyewe inayotoa picha ya kitu fulani. Lakini tukija tukichukua copy, ina maana copy imetoka kwa kitu fulani ambacho ndio kimetoa ile copy. Sasa tumekuja kugundua kwamba ama tumekuja kuona kwamba katika maisha ya kibinadamu ya kuishi kama mwanadamu hapa duniani, watu wengi tunaishi kama photocopy, hatuishi kama original, kwa sababu ya kuto kutaka kuhusika wewe katika mambo yanayokuhusu wewe, kwa kuto kutaka kusimamia wewe katika mambo unayotakiwa kusimamia, na kwa kuto kutaka kutekeleza yale unayotakiwa kutekeleza ili uweze kuachieve Kile unachotakiwa kuachieve. Kwa hiyo sasa, kwa kufikia hiyo hatua ya kutokuweza kufanya hayo, inakufikisha katika hatua ya kutokuweza kuwa original. Lakini ninachokitambua mimi ni kitu kimoja. Mimi kama Hellen ni mimi na hakuna mwingine. Katika kile ambacho Mungu alikusudia nifanye na jinsi alivyokusudia nifanye ni mimi, na aliniwekea mtaala wa jinsi gani ambavyo natakiwa kupita katika kutekeleza ninayotakiwa kutekeleza. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna mtu mwingine, na siwezi kuchukua kitu cha mtu mwingine nikakiapply katika kile ninachotakiwa kufanya nikapata original finished product ya kile ambacho ninachotakiwa kukitoa. Lazima kitatoka na dosari. Kwa nini kitatoka na dosari? Kitatoka na dosari kwa sababu kuna mawazo ya mtu mwingine hapo. Sijasema kuwaziwa mtu kukushauri ni mbaya ama mawazo ya mtu mwingine ni mabaya. Ninazungumzia ya kusimamia kile ambacho nachotakiwa kusimamia, kwa maana kwamba mimi ndio ninayohusika na mawazo yote nitakayopokea na ushauri wote nitakaopokea, lakini sitachukua ule ushauri na kwenda kufanyia kazi ushauri. Nitachukua ule ushauri ili niutengeneze sasa kuweza kutoa kitu ambacho kile ambacho Mungu alitaka nikitoe, ama kile ambacho mimi sasa nilikuwa nakusudia kufanya. Hiyo ndio maana nazungumza haya. Kwa maana yake ni kwamba sasa mimi kipengele A tunaona kwamba ni mimi ndio ambaye natakiwa kusimamia kile, ama mimi ndio mhusika mkuu, na nisitegemee mtu awaye mwingine yoyote kuweza kufanya kitu ambacho ndicho kusudia kifanyike kikaweza kufanyika. Kwa sababu hata hivyo ukitegemea mawazo ya mtu mwingine kukuendesha wewe, sio kila siku atakuwepo. Wanadamu leo wapo na kesho hawapo. Wakati mwingine mtu anahama na wakati mwingine anakufa. Kama ulitegemea akili ya mtu huyo na amekufa sasa na akili yake haipo tena, je, utaendeleaje? Je, si utakwama? Kwa sababu hiyo inakutengenezea wewe mazingira ya akili yako kudumaa na kutokuwa na uwezo wa kuendesha kitu. Na ili basi uweze kuachieve kile ambacho unachotakiwa kufanya, lazima ufahamu wako utambue kwamba una kitu unatakiwa kufanya. Alafu ujitune, utengeneze mazingira ya wewe kujiingiza katika kazi hiyo ama kitu hiko, ndipo utaweza kupokea maarifa ya kiungu katika kutekeleza. Kinyume na hapo, akili inakuwa dormant, ufahamu unakuwa hauwezi kufanya kazi, na matokeo yake ni kwamba utakuwa ni copy and paste. Kwamba una copy alafu unaenda kufanya, una copy unaenda kufanya. Na ukikopi na ukaenda kufanya, sio OG hiyo, sio original. Huwezi kusema kwamba nimefanya, kuna kitu cha mtu humo ndani. Lakini kile ile ufahamu mtu aliyoweka akakushauri nao, wewe nenda katengeneze, kazalishe kupitia hicho, utoe cha kile ambacho unachotakiwa kukifanya kutoka katika akili. Yaani kile anachokushauri mtu kiweke ndani ya akili yako na ufahamu wako, ili akili sasa iweze kuzalisha. Si mnafahamu zile mashini zinasaga zege, zinakoroga zege. Wanaweka simenti, wanaweka hivyo na nini? Kokoto na nini, kwamba unakuta pale kuna products za aina tofauti. Kwa hiyo kuna mchanga uko pale, kuna simenti iko pale, kuna maji yako pale, kuna kokoto ziko pale. Ni products za aina nne, lakini zote zinaingizwa kwenye mashini moja. Na zikiingizwa kwenye mashini moja, mchanga uliingia kwenye mashini kama mchanga, na kokoto iliingia kama kokoto, na hivyo vingine viliingia kama vilivyo. Lakini vinapoingia katika ile mashini, vikisha korogwa, vikakorogeka, vinatoka kitu chengine. Kwa hiyo sio kwamba itatoka mchanga wala haitatoka kokoto, kinatoka kitu kinaitwa zege. Na ile zege sasa ndio inayokwenda kufanya kazi. Inapoenda kufanya kazi, ile kazi inakuwa nzito. Uzito wake unatokana na ule mkorogeko ambao uliokorogwa kupitia ile mashini. Kwa hiyo akili yako sasa ndio mashini. Kwa hiyo ruhusu vile ambavyo vinavyotoka kwenye ufahamu wa mtu mwingine kaviingize kwenye akili yako sasa. Akili ianze kazi ya kusugua vile vitu. Sugua, ingiza maji, ingiza mchanga, ingiza hiki, vikachanganywe na kuchanganywa na kuchanganywa na kuchanganywa mpaka ikifikia mashini na pakua sasa, inapakua zege. Hiyo ndio original. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema ya kwamba mimi ndiye mhusika mkuu, Ina maana kwamba sipashi kumtegemea mtu awaye yeyote. B, mimi ndiyo mtendaji mkuu. Mimi ndiyo mtendaji mkuu na nisitegemee mfanyakazi ama mtu awaye mwingine yeyote kufanya kitu kile ambacho natakiwa kufanya ili kutoa kitu, kuzalisha. Mimi ndiyo mtendaji mkuu, na kama mimi ndiyo mtendaji mkuu, napaswa kusukuma hilo jambo liweze kufanyika. Mwanamke anabeba mimba miezi 9 tumboni. Sijaona mwanamke amebeba mimba miezi 9 alafu akahamisha yule mtoto kule kwenye tumbo akamwambia mwingine, sasa wewe nisaidie, nitakulipa pesa unizalie huyu mtoto atokee kwako. Hapana. Kwa hiyo mtendaji ni nani? Mimi ambaye mimba imekaa kwangu miezi 9. Baada ya miezi 9 leba inanisubiri. Yaani hiyo hakuna kukwepa, leba inanisubiri. Na kule leba kunanisubiri nini? Kusukuma. Kule ndio utendaji. Nitasukuma, maanake kuna mawili. Nisiposukuma atakufa mtoto, nitakufa mimi labda. Ama yani kuna kifo kitatokea kwa wakati huo, na kuna hatari inaweza ikasababika wakati huo. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ni mazingira gani yaliyoko, ni hali gani iliyoko, ni nini nakutana nacho. Sipashi kuangalia mazingira, sipashi kuangalia watu, napashwa kuangalia ule utendaji naotakiwa kutenda. Na hapo ndio sipashi kuangalia nani anafanya nini. Yule nani anayefanya nini anafanya yeye ambaye anaangalia kwake, na mimi natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo hapo ndio tunazungumzia nini? Utendaji. Kwa hiyo tunapozungumzia utendaji, ina maana mimi ni mhusika mkuu. Nataka jambo langu liwe vipi? Mungu ameniita niwe mtumishi wake. Amenipa neema ya kuweza kusimama. Amenipa kazi ya kufanya. Je, wote wachungaji wanatakiwa kufanya kitu kimoja? La hasha, kwa sababu wito unatofautiana. Sasa mimi nasukuma ule wito wangu kama nilivyoitwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Tukishindwa kufanya hivyo, tunarudi pale pale kuwa nini? Copy and paste. Kwa hiyo nakuta huyu anafanya na wewe ndio unataka kufanya kama yeye. Jambo hilo lilinikuta wakati fulani. Basi kazi ikaninyonga, ikanikaba koo. Nikaona kazi ya Mungu imekuwa ni nzito, ni ngumu, haiendi. Nikijaribu kuisogeza haisogei. Kumbe ni kwa sababu gani? Kuna viwekezo ambavyo vinatokana na watu wengine. Hakuna ubaya katika hilo. Lakini mimi sikukoroga ile zege, sikukoroga vile vitu ili niweze kupata zege. Mimi nilivipeleka kama vilivyo kwa sababu niliona nikafanya. Ni miaka imepita kama 20. Lakini ikafika mahali nikajikuta siwezi kwenda. Kwa nini siwezi kwenda? Kwa sababu natendea kazi ama nafanya kazi, natenda kazi kwa kitu nisichokijua. Sasa mimi nimechukua kitu ambacho mtu mwingine ndio anafanya, alafu mimi nakiendesha. Je, najua pale mbele pamebeba nini? Kwa hiyo ninapofika pale mbele nikakutana kwamba kuna blockage, kuna kifungo, ina maana sijui nafungua wapi nipite. Manini? Kwa nini? Kwa sababu ufunguo wa kufungua sina. Anao yule ambaye nilimuona akifanya. So mimi nitakapokuwa nafanya kile ambacho ninachotakiwa kufanya, ufunguo wa kufungua mahali ni pagumu, nitakuwa nao mimi. Kwa hiyo nitaweza kwenda. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya kwamba mimi ndiye mhusika katika kutenda, katika kufanya, ndio mtendaji mkuu. Na kama mimi ndio mtendaji mkuu, nitapaswa kutenda sawasawa na kile ninachotakiwa kukitenda. Hiyo ndio inavyotakiwa. Na hapo sasa, kama tungekuwa wanadamu tunafanya hivyo, jamani, vilio vya watu wengi vingeondoka. Kwa sababu vilio vya watu wengi tumekuwa navyo, ama mahali kwingi tunafika tunakwama, kwa sababu tumekwama kutokana na hatuna ufunguo wa kufungua huko tunakotaka kuingia. Ufunguo huo anao mtu mwingine, na wewe sasa ulichukua kitu cha wakati huo, cha majira hiyo, ukaanza kukiapply, kukifanyia kazi, lakini majira yake yalipoisha, yeye akaingia kwenye hatua nyingine ambayo mimi siijui. Na ili sasa niweze kuingia katika hatua ya pili, lazima nione hatua ya pili ya yule mtu ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake nataka kueleza nini hapa? Nataka kueleza ya kwamba kila mtu ana jinsi ambavyo anatakiwa kwenda. Na ndio maana nina mfano napenda kuutoa sana. Mfano huu unasema hivi: Kuna watu watatu ama wanne wanaumwa na tumbo. Mimi naumwa na tumbo lakini nina ulcers. Mwingine anaumwa na tumbo lakini ana nini? Amekula chakula chenye sumu. Mwingine anaumwa na tumbo kwa sababu amekula chakula baridi cha jana, akikupashwa moto ama kilianza kuharibika, amepata food poisoning. Kwa hiyo kile chakula kimeenda kuferment kule ndani, mwili system inaanza kusema ndo mambo gani, ni vitu gani tumeingiziwa. Kwa hiyo tumbo linaanza kucharuka. Mwingine anaumwa na tumbo, ni mwanamke, yuko kwenye siku zake. Mwingine anaumwa na tumbo kwa sababu zingine. So unakuta kwamba watu hawa wote, labda mwingine anaumwa na tumbo ana appendix na kadhalika na kadhalika, lakini wote hawa wanaumwa na tumbo. Je, matibabu yao yanafanana? Matibabu yao hayafanani. Sasa mimi nikasema kwa sababu na mwana tumbo na niliona fulani anaumwa na tumbo, nikaona ametumia dawa fulani, na mimi niende nikanunue. Alikuwa na ulcers, sasa yeye alipewa dawa za ulcers. Wewe umekula tu chakula tu ambacho ni food poisoning. Wewe ukienda kuharisha tu, tumbo likishafanya kororo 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 kororo, na ukaenda ukaharisha, ukianza kuharisha tu tumbo linaisha. Kwa nini? Ile sumu imeondoka. Lakini yule mwenye ulcers dawa zake ni tofauti. Sasa uende kuchukua dawa za ulcers, ama mtu wa ulcers ambaye anatakiwa dawa zingine anaenda kuchukua dawa zile za kutengeneza tu tumbo liweze kuharisha, kuondoa ile gesi ndani na kadhalika, ili tumbo liweze kuachilia uchafu na tumbo liende. So ukiangalia unaona kabisa kwamba mtu huyu ama watu hawa ambaye wanaumwa na matumbo haya wote wanahitaji care ama huduma ambayo ni tofauti tofauti. Na usipoweza kuelewa, unaweza ukajikuta unaua mtu kwa sababu ya kumpatia dawa ambazo sizo. Na sisi kuna vitu vinakufa katika maisha yetu. Kuna mambo yanaharibika, yanakuwa hayaendi vizuri kwa sababu ya kuchukua dawa ambayo sio tiba katika hilo. Kwamba nimeona tu mtu amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefungua kanisa, kwa hiyo anafanya hivi, anafanya hivi, na mimi nikasema na mimi nafungua. Ndio mtu mmoja alitoa ushuhuda wake akawa ameelezea, nikasema haya ni mambo gani? Akaona amefungua kanisa, watu hawaji, watoto watoto tu ndo wanakuja, mwendo anachukua mwaka mwaka aendi. Akakumbuka babake pia alikuwa na kanisa, kanisa alikukua kubwa. Akasema ni mambo gani haya? Lakini mwingine amefungua kanisa hapo karibu jirani, anasikia huko moto unawaka, watu wanaenda wengi, anashindwa kweli, na watu wanapita tu hapa kwangu wanaenda kule, kwani shida iko wapi? Akasema ngoja nimfuate yule mtu nikamuulize, anipe ushauri, labda kuna mahali nakosea. Akaenda, lakini vitu alikutana navyo huko ni vingine. Kwa hiyo aliona kule huyu mtu anajaza watu, akafikiri kwamba anaweza akapata msaada, lakini kumbe alikuwa na vyanzo vingine vya kujaza watu. Matokeo yake akajikuta ameharibikiwa na ile huduma aliyokuwa amepewa na Mungu, na akajikuta amemwacha Mungu kwa sababu ya mahali alikokwenda kuingizwa, na akaingia. Matokeo yake akafika mahali pa kujuta. Kwa hiyo lazima tuwe uangalifu katika eneo hilo. Wewe kama mwanadamu uliumba, ndo Biblia inasema ya kwamba sisi tumeumbwa katika hali ya utiisho. Yaani sisi ni peculiar, ni wa kipekee, kwamba mimi ni wa kipekee na wewe ni wa kipekee. Kwa hiyo usifike mahali pa kujidharau. Mtu anafika mahali pa kujidharau na kuona kwamba hauwezi, fulani ndo anaweza, fulani amefanikiwa, mimi sijui nini. Amna, ni system yako itengeneze ikae vizuri ili uweze kutembea katika kile kiwango ambacho Mungu amekuwekea. Kwa sababu yule anaweza kaa amewekewa kiwango chake akiwa amebeba kusudi fulani. Unaweza kukuta mtu mwingine Mungu amemuinua katika hali ya kifedha, katika utendaji wake wa kazi akabarikiwa, labda kwa sababu afanyike kuwa mfereji. Na wewe una kusudio lingine. Sasa hamwezi kulingana, lakini ukifahamu utakuwa mtendaji katika yale yanayokuhusu ili uweze kuleta matunda ama kuzaa matunda katika maisha yako ya kuzaliwa, ya kuishi hapa duniani na pia ya wokovu. Ambapo ukiangalia hata katika maisha ya wokovu leo yamekuwa ni ya kuiga. Watu hawaishi tena, yani mimi kama mtu siishi tena katika ile wa maisha ya wokovu ninayotakiwa kufata neno la Mungu kama linavyonitaka, bali ninaanza kuangalia nani anafanya nini, wakina nani wanafanya vipi, wakina nani wanaishi vipi, na mimi ndo nataka kuishi. Sasa ndo unajikuta kwamba unakuwa tena copy and paste katika maisha ya wokovu pia. Lakini kumbe sivyo inavyotakiwa. Tunatakiwa kuhakikisha kabisa ya kwamba unatendea kazi wokovu uliopewa kwa Kuogopa na kutetemeka mbele zake Mungu. Wewe kama wewe katika hali ya wokovu uliopewa unaitendea kazi kama wewe, maana kila mmoja ana siku zake, kila mmoja ana kiwango chake na kadhalika, lakini unatembea katika zile kanuni ambazo Mungu aliziweka kwako na sio kukopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamwadmire mtu, ukamwangalia mtu katika maisha ya wokovu anayoishi, ukasema ninafurahia maisha ya huyu mtu, natamani na mimi niweze kumjua Mungu, kuishi kama anavyoishi, ukajifunza kutoka kwake, sio kukopi. Ukajifunza. Kujifunza ni nini? Unatafuta kielelezo cha yeye kuwa kama alivyo, ili wewe ukakitendee kazi, na utakapokitendea kazi utakuwa kama yeye. Naomba hapa utakata hizo kelele za kanisani hazita tu affect.
Utasikia kwa mbali.
Kwa hiyo tuendelee tu.
Tuendelee.
Okay. Kwa hiyo utakuwa kama yeye, na kwa jinsi hiyo sasa itakusaidia wewe kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kile anachotaka kufanya kwako. Utamruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze uwe yule ambaye ulikusudiwa kuwa, kwa sababu umechukua kile kielelezo wewe ukakifanyia kazi. Ukishakifanyia kazi ndio umekoroga ile zege, zile products, sasa unapata zege. Kwa hiyo utakuwa wewe ambaye ulikusudiwa kuwa wewe. Na ndipo basi utaweza kumpendeza Mungu katika maisha yako ya wokovu, kwa sababu utaweza kutendea kazi wokovu ambao umeitwa ama umepewa. La tatu ambalo tuliliangalia ni sorry, sio la tatu, ni C. C ni wewe ndiyo mlinzi mkuu. Unatakiwa wewe utambue ya kwamba wewe ni mlinzi mkuu katika yale ambayo yanayokuzunguka. Ni kazi, ni maisha ya wokovu. Hakuna mtu anaweza kuja kulinda maisha yako ya wokovu. It's you. Ni wewe unawajibika. Hauwezi kusema kwamba ilikuwa hivi alafu yule mtu akaja alafu ikaenda ikapanda ikashuka. You are responsible of your own life, physical life and your spiritual life. Wewe uko responsible, unawajibika mbele za Mungu. Ndio maana kila mtu ataenda kusimama mbele za kiti cha enzi kutoa hesabu yake. Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya 12 mstari 36 37, anasema ya kwamba kila neno litokalo katika vinywa vyetu ama kwenye kinywa chetu twaenda kukitolea hesabu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba fulani nilimsikia fulani akisema basi na mimi nikasema, ama tulikuwa tunaongea na fulani aliposema vile basi mimi nikasema hivi. Bado una uwezo wa kudhibiti, manake yote hiyo iko chini ya uwezo wako na unaweza kudhibiti kwa sababu wewe ndiyo muhusika, mlinzi wa maisha yako ya wokovu. Na wewe pia ndio mlinzi wa maisha yako ya kuishi pia hapa duniani. Maisha yako wewe unataka yawe vipi, yanakuhusu wewe. Usiwe bendera fata upepo. Unaona watu wanaenda hivi na wewe unaenda. Unaona watu wanaenda hivi na wewe unaenda. Je, Mungu anataka nini kwako? Basi na uweze kusimama. Jifunze na uchukue kitabu cha Mungu, Biblia, iwe kielelezo cha maisha yako. Na yale unaokwenda kujifunza kwa watu na kupitia vitabu kama hivi tunajifunza, ndio unakwenda kuyatendea kazi sasa, ili yaweze kukupa kuwa wewe yule ambaye Mungu alikukusudia kuwa. Kwa hiyo wewe ni mlinzi, na ni mlinzi wa maisha yako ya wokovu, ni mlinzi wa mali zako. Mali zako, nikizungumzia mali sizungumzii kitanda na meza na stuli na gari na nyumba. Kabla hatujafika huko, mali zako ni mali, ni zile wewe as you. Mungu aliwekeza nini ndani yako? Una nafsi, una mwili. Hiyo ni mali yako, na hiyo inatakiwa wewe ndio uilinde. Unatakiwa ufanye nini? Uilinde. Na katika kuilinda unakuwa responsible katika kuhakikisha kwamba mwenendo wako unakwenda vipi. Unakuwa mlinzi wa matembezi yako, unakuwa mlinzi wa mahusiano, ushirika na watu. Wewe unakuwa mlinzi, unakuwa mshirika na nani? Unashirikishana na nani? Unashauriana na nani? Unatembea na wakina nani? Kuna msemo unasema, niambie marafiki zangu, yani ili niweze kufahamika, ili niweze kukujua wewe ni nani, nitawatazama marafiki unaotembea nao. Kwa marafiki unaotembea nao ndio wataniambia kwamba wewe ni nani na jinsi ulivyo. Kwa sababu watu wawili, Biblia inasema kwenye Amos 3:3 kwamba hawawezi kwenda pamoja, hamwezi kutembea njia moja msipopatana. Na ndivyo ilivyo. Mimi ni mlinzi wa maisha yangu.
Siwezi kutembea na Mungu wakati sijaweza kuyalinda maisha yangu. Maisha yangu niwe responsible, na nikishaweza kuyalinda maisha yangu ndipo naweza kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nakumbuka tulimalizia hapo na mahali nimeanzia. Kwa hiyo tunakwenda kuingia katika sura ya pili ambayo inasema mimi nitasimama. Kwamba baada ya sasa kutambua haya ambayo tumejifunza huko nyuma, kutambua kwamba mimi ndio mhusika mkuu, mimi ni mtendaji mkuu, mimi ni mlinzi mkuu, ndio naweza kusimama. Kwa hiyo sasa nitasimama. Hapa tuko kwenye ukurasa wa 5 sasa, ambaye ni sura ya pili tunaianza, inasema mimi nitasimama. Namba 1 inasema hivi: tabia ya kushindwa hubeba roho ya kujipendekeza. Tabia ya kushindwa hubeba roho ya kujipendekeza. Mtu anapokuwa na tabia ya kushindwa ndiyo anakuwa mtu wa kujipendekeza. Kujipendekeza sio dalili nzuri. Kujipendekeza ni dalili za mtu kushindwa, kwa sababu ukishashindwa unatafuta pa kuegemea. Unaposhindwa kusimama lazima utafute support. Ndiyo sasa unaanza kujishikilia na ile support ili ndio ikupe wewe kutembea. Lakini unatakiwa usimame kwa miguu yako. Unatakiwa usimame kwa miguu yako miwili katika maisha yako ya wokovu na katika maisha yako ya hapa duniani. Kwamba unaishi, lakini nimesimamaje mimi kama mimi? Lazima niwe na uwezo wa kuyaendesha maisha yangu. Na ninapozungumzia uwezo wa kuyaendesha maisha yangu, sio uwezo wa kifedha, ni uwezo wa kiakili, hekima, busara na maarifa. Hapo ndipo panapompa mtu kuweza kusimama. Pesa haiendeshi mtu, haimpi mtu kusimama. So tumeona watu wenye fedha lakini hawakuweza kusimamia maisha yao. Lakini ukaona mtu ambaye hana fedha na akaweza kusimamia maisha yake. Ninakumbuka kuna wakati ambapo Bwana alikuwa akinipitisha katika maisha, katika mapito ya utumishi wangu. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana, na kipindi hicho mume wangu ametoka kazini, mimi ndio yani ndio sielewi elewi, mambo yamekata. Yani Mungu ni kama vile nasema mtu alikuja akazima taa tap, ikawa hakuna taa inawaka tena, hapo nikaona giza. Kwa hiyo nagusa na papasa, sioni, asielewi naenda wapi, sijui nafanya nini. Mungu akafungua kamnuru kadogo, mume wangu akapata kakazi fulani hivi kakutushikizia. Kale kakazi kalikuwa kana mshahara mdogo sana ukilinganisha na tulivyokuwa tumezoea kuishi. Na biashara nilikuwa nimezoea kufanya. Lakini nikaangalia nikasema kwa pesa hizi hizi tutaishi. Ndio maana nasema kwamba kuna nini? Mimi nitasimama. Nilikuwa naitumia kwa siku moja inaisha. Kwa kipindi hicho ambacho sasa ndio wakati hela ikiwa inazungumza vizuri. Nikabidi ni budget kwa mwezi mzima. Kubudget sasa ndio nikueleze nilibudget vipi. Wewe unayesema maisha ni magumu, maisha sio magumu, inategemea umesimama vipi. Tambua wewe ndio unahusika na maisha yako. Tambua wewe ndio mtendaji mkuu. Tambua wewe ni mlinzi. Unaposhindwa kulinda maisha yako, lazima utaingia kwenye uhitaji, kama yule mtoto ambaye aliondoka nyumbani kwao akidai apewe urithi wake, akaondoka akaenda. Alipoenda, kitu kilimshinda ni hivi vitu vitatu. Hakujua kwamba yeye ndio msimamizi mkuu, na hakutambua kwamba yeye ndio mtendaji mkuu wa kile alichokuwa amebeba, na hakutambua pia ya kwamba yeye ndio mlinzi wa kile alichokuwa amebeba, alichotoka nacho kwa baba yake. Kwa hiyo alipoondoka akaenda, alijua ni kuenda tu. Akaanza kula, kunywa, fanya fanya. Kabla hajaelewa nini kinaendelea, ana tena hata shilingi. Akaishia mahali alikoishia, kama tunavyofahamu Biblia inavyosema. Kaishia kwenda kufanya kazi, kulisha chakula, kulisha nguruwe, na mshahara wake ukawa chakula cha nguruwe. Yaani ni kwamba ni picha inayoonyesha ya kwamba alikuwa ameisha, akapoteza thamani, sio ile ya wana kwamba mtoto wa baba yake tajiri, bali alipoteza uthamani wake wa utu. Utu wake uliondoka ukaisha, akarudi kuwa nyama. Nakumbuka katika Mwanzo sura ya 6 Mungu anasema alipokuwa anajuta kwa nini amemfanya mtu, akasema jamani, mwanadamu mtu umekuwa ni nyama, ni nyama.
Maanake ni kwamba utu unapokuwa umeondoka ndani ya mtu, yule mtu tena sio mtu, anakuwa mnyama, kwa sababu anaweza akafanya chochote. Unaona mbwa anaweza kuona anakimbia anakimbia anakimbia, akafika mwisho akainua mguu mmoja huyo akakojoa, akaenda haja ndogo, akamaliza, akarudi akaenda. Kuna watu wamekaa pale, yuko barabarani, yuko wapi, he doesn't care. Kwa hiyo huo ndio unyama ambaye anakuwa anauzungumzia Mungu. Kwa maana kwamba mwanadamu anaposhindwa kusimama, anaweza akafanya kitu chochote mahali popote, akawa mtu yoyote, utu wake unakuwa umeondoka. Ndio yule mwana alivyokuwa, utu uliondoka ukafutika, thamani yake kaondoka ikafutika, akawa kwenye thamani ya mnyama. Nani? Nguruwe. Kwa hiyo kile alichokuwa anakula nguruwe kikawa ndio portion yake, na wakati ilikuwa sio portion yake, ikawa ndio sehemu yake inamwangukia. Lakini uzuri alizingatia, akatafakari, akasema no, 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 hii haiwezekani, kaendelea namna hii, wacha nirudi kwa baba yangu. No matter what, haijalishi nimepoteza kwa kiasi gani, haijalishi nimeharibu kwa kiasi gani, wacha nirudi kwa baba yangu. Akanifanya anavyotaka kunifanya, mimi nitakubali niwe mfanyakazi, angalau kule nitakula chakula cha binadamu, nitalipwa mshahara. Kwa hiyo akaamua arudi kwa baba yake. Sasa mtu aliyeshindwa kusimama, tabia ya kushindwa hubeba roho ya kujipendekeza. Kwa hiyo mtu anabakia kuwa wa kukomba tu, kukomba komba, maanake anafuata hapo nyuma, unakuwa mkia. Lakini Biblia inatuambia kwamba sisi ni vichwa na wala sio mkia. Na kama sisi ni vichwa, ina maana kwamba mtu yeyote, sawa, kabla sijaokoka niliharibu nikaharibikiwa, ndio nilikuwa mnyama. Lakini baada ya wokovu tu mimi ni mtu mwingine. Nimetoka kule kwenye ule mkia nilikuwa, nimekuja mimi niko mbele na lead sasa. Mimi ni kiongozi wa maisha yangu. Maanake ni nini? Maisha yale ambayo nilikuwa naishi wakati huo, ambayo yalikuwa ni ya kushindwa, kwa maana nimeshindwa kujidhibiti, nimeshindwa kudhibiti nafsi yangu, nimeshindwa kudhibiti mwili wangu, nimeshindwa kudhibiti fahamu zangu, nimeshindwa kudhibiti akili yangu, nazungumza ya shindwa, nimekudhibiti hata kinywa changu, nasema yasiyofaa, nawaza yasiyofaa, natenda yasiyofaa, naenda kusikofaa. Mtu anatoka, ana nyumbani kwake kuzuri, ana nyumba yake ya ghorofa nzuri, ana mke wake mzuri mzuri, na kitanda chake kizuri chenye choo cha ndani, ambaye hatoki hata nje, lakini anaenda kulala baa, tena akiwa amekaa hapo yuko tu hivi, ama anatoka baa amelewa, anaenda kulala mtaroni kwa sababu hajifahamu. Sasa hizo ni enzi za kuwa mnyama, ndio maana aliweza kufanya haya ama niliweza kufanya haya. Lakini ninapotoka katika nafasi ile, ninakuja ninaingia katika nafasi ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka anaingizwa kwenye nafasi ya uongozi, kwamba yeye anakuwa kiongozi kwanza wa maisha yake. Siwezi kuongoza vitu, watu, kabla sijaweza kuongoza maisha yangu. Hiyo ndiyo makosa ambayo tunayoyafanya sisi tuliookoka. Kwanza tengeneza mazingira ya udhibiti wa maisha yako wewe, tengeneza mazingira ya ufahamu wako kuweza kuelewa nafasi ulio nayo ndani ya wokovu, ili ndipo uweze kuona kwamba wewe unaitendeaje kazi nafasi hiyo, unatembeaje katika nafasi hiyo, unaishije katika nafasi hiyo, unaidhibiti vipi maisha yako katika nafasi hiyo. Ndiposa naweza kwenda sasa kudhibiti nje, naweza sasa kuwasaidia na watu wa nje, hata wale watu wakapokea kitu kutoka kwangu na wakakifanyia kazi. Kwa nini? Kwa sababu hekima ya Mungu itanena ndani yangu, ili watu waweze kufunguliwa na kuweza kutendea kazi yale ambayo walikusudia kutenda. Lakini nisipoweza kuwa hivyo, nitabakia kuwa mtu wa kujipendekeza. Na nikisha kuwa mtu wa kujipendekeza, kuna nafasi ile ambayo ni ya kwangu nilionayo ama niliyokusudiwa na Mungu, sitaweza kukaa kwenye hiyo nafasi. Hata nikafanya nini, sitaweza kukaa katika nafasi hiyo. Na kwa sababu hiyo nitakuwa hata katika nafasi ya wokovu niliyopokea, nitaona wokovu ni mgumu. Na hicho ndicho ambacho watu wengi tunakiona leo. Tumeokoka, lakini wokovu tunauona ni mgumu kuubeba kiasi cha kufika mahali pa kutaka kuhalalisha, na wengine hata kufika hatua ya kuhalalisha visivyostahili na kuvifanya viweze kustahili katika maisha yetu.
Alafu tuna undergrade, tunapunguza thamani ya wokovu kuileta katika ufahamu wangu ule ulioshindwa, ili niweze kuishi maisha hayo na kusema nimeokoka. Kwa hiyo tunaifanya wokovu inapoteza thamani yake. Sasa wokovu ukipoteza thamani yake, ina maana wokovu nilionao utashindwa kunitengenezea mazingira ya mimi kuwa yule ninayetakiwa kuwa, hata kuonekana mbele za Mungu. So neema ya Mungu initoshe mimi ambaye nasikia neno hili siku ya leo, ili niweze kukataa kushindwa, niweze kusimama. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ile ya 27, zinazungumza habari za mtu ambaye alipokea neema ya ushindi tangu mwanzo, tangu akiwa kijana mdogo, lakini anafika mahali anajikuta kama vile amepoteza dira na amepoteza njia, anaanza kujipendekeza. Kwa sababu gani? Amepoteza, na kwa sababu amepoteza ule uwezo wa kufanya kile alichotaka, yaani amepoteza ule ujasiri, amepoteza ile nafasi yake, so yuko anatembea hapo nyuma ya mtu. Hebu tusome habari hiyo, mstari ule, sura ile ya 27 kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hiyo ni neno linalotokana na roho ya uoga, hofu. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia. Tunamwona mtu anakimbia, anatoka kwenye nafasi yake. Kumbuka kabisa kwamba Daudi alikuwa anatengenezwa ili aweze kukaa katika nafasi yake, lakini sasa anafika mahali anasema do, hapana, anakimbia, anaenda, anasema hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Mtu huyu huyu aliyempiga Goliathi na jiwe, ndio mtu huyu huyu anadai aweze kwenda kwa Wafilisti akakae huko akajifiche. Lakini Biblia inasema ya kwamba anasema naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinifuate tena mipakani mote mwa Israeli, hivyo nitaokoka katika mikono yake. Daudi akaondoka akaenda, na alivyoenda kule alienda mahali akaenda kaishi kwa Akish mwana wa mfalme. Na Akish alifurahi sana, akampokea na akasema, we ndio mlinda kichwa changu. Jemedari, umekuja huku, we ambaye ulimuua mkuu wetu Goliath, mbona sasa mimi nitalala usingizi kwa sababu wewe ndio utanilinda? Ni mtu aliyepoteza nafasi yake, ametoka kwenye nafasi ya ufalme anaingia kwenye nafasi ya utumwa, kwamba sasa yeye ndo anaanza kubeba mkoba, yani nikisema anabeba mkoba na kumlinda yule Akishi ambaye ni adui wa Israeli. Kwa hiyo tunaona hayo ambayo yamefanyika. Anasema basi Daudi akaondoka yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakeze wawili, Ahinoamu na Yezreeli na Abigaili wa Karmeli, aliyekuwa mkewe Nabali. Kwa hiyo tunaona na Sauli akaja akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena. Daudi kule sasa shetani ashamtengenezea mazingira ya nenda ka relax. Kwa hiyo ameenda ametulia, lakini yeye alikuwa ndio mfalme. Sasa anaenda kukaa kule kutafuta nini? Anaenda kujipendekeza mahali ambapo sipo. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kushindwa, tabia aliyokuwa nayo ya kushindwa ikamuingiza kwenye roho ya kujipendekeza. Kwa hiyo tabia ya kushindwa namba mbili hukufanya uwe adui na muuaji wa kusudi la kuzaliwa kwako. Wewe unamtafuta mchawi, mchawi ni wewe. Kwamba wewe kwa sababu ya kushindwa ndani yako kumekaa kushindwa. Ukiona watu wanafanya hivi unaona kama wewe huwezi. Jamani, mimi nilikuwa na tabia ya kushindwa zamani. Nilikuwa ndani yangu naona na kuna kitu kikubwa natakiwa kufanya, lakini nikijitazama naona siwezi. Naona kama ni wengine ndio wanaweza, lakini siwezi. Na nilikuwa nimebeba hiyo roho ya uoga. Ilikuwa hata ni kwenda mahali nashindwa kufanya kitu.
Nikifika mahali nakuwa kama muoga fulani, siwezi. Lakini kumbe Mungu alikuwa ameweka uongozi ndani yangu kwamba mimi ni leader na lead, lakini shetani akaniweka kuwa mkia. Na ile roho ilinitesa sana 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 sana. Ilinitesa kwa miaka mingi sana, hata nilipookoka iliendelea kunitesa, lakini mpaka nikafika mahali nilipokuja kugundua, ndio maana nikakuandikia kitabu hiki, Tabia Iletayo Ushindi. Ile ni tabia ambayo tabia haiondolewi kwa maombi, tabia inaondolewa kwa maamuzi. Kwamba nilipofanya maamuzi, kwa sababu nilikuwa naomba, unaweza ukaomba lakini tabia hiyo ya uoga, tabia hii ya kushindwa isiondoke, kwa sababu inahitaji kuchukua action. Na ili uweze kuchukua action unahitaji maamuzi. Kwa sababu mpaka nafika mahali pa kushindwa, ile roho kunikalia, ina maana sina maamuzi. Kwa hiyo sasa, ili niweze kushinda ile roho ya kukosa maamuzi, lazima niyafanye maamuzi. Yaani lazima niwe na maamuzi ya kusimamia maamuzi niliyoyafanya. Na watu wengi tunashindwa hapo. Mtu anafanya maamuzi, anasema mimi nitafanya, alafu anakosa maamuzi tena ya kusimamia yale ambayo aliyoamua. Na unapokosa maamuzi ya kusimamia maamuzi uliyoyafanya, hauvuki, hauendi, haufiki mahali. Unaweza ukaanza lakini hautasogea. Ikifika mahali shetani akikuletea akakwambia, hey, vipi we nani, kwa nini unasogea? Hautaweza kuthubutu. Utafika mahali utasema kwamba nilikuwa najaribu kwenda lakini ikatokea hivi na hivi na hivi. Bwana mimi bwana naona niache tu, afadhali fanye. Lazima tuelewe kwamba kuna Sauli ambaye anatetea nafasi ambayo hataki kukuachilia katika kushindwa kwako. Kwa sababu tukizungumzia habari ya roho ya kushindwa ni ibilisi. Na kama roho ya kushindwa iko ndani yangu, ina maana kwamba ni adui shetani amenisimamia, ibilisi amenisimamia, ibilisi amenikalia juu. Lakini nafanyaje ili aweze kuondoka? Hata kama nitaomba na niombe, lakini kuomba plus maamuzi magumu ya kuondoa kile kifuniko alichoweka pale juu, ndiyo nitaweza kutoka na kuweza kuendelea. Kwa hiyo Daudi alishindwa kuyafanya hayo, na aliposhindwa ilifika wakati ikawa sasa wanatangaza vita wale Wafilisti, wanatangaza vita kwenda kushindana, kupigana na nani? Na Israeli. Ukisoma 29 mstari hiyo Samueli wa kwanza 29 sura ya 26 29 mstari wa kwanza anasema, basi hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao yote huko Afeki, nao Waisraeli wakafanya kambi karibu na chemchemu iliyoko Yezreeli. Nao mashehe wa Wafilisti wakapita mbele mia kwa mia na elfu kwa elfu, naye Daudi na watu wake wakapita. Si unaona Daudi alishaenda kujiunga kuwa mwanajeshi kwenye jeshi la Akishi. Kawekwa yeye ndio mfalme wa Israeli, yeye anaingia kwenye genge la wa maadui kwenda kupiga nchi ambayo yeye ndio amekusudiwa ndiye mfalme. Hiyo ndio tabia ya kushindwa. Tabia ya kushindwa inakupa wewe kukaa katikati ya maadui wanaotaka kushindwa kwako, na wewe unakaa katikati yao. Lakini hayo maamuzi tunayosema ya kuyafanya magumu yatakutoa. Unatakiwa ufungue hiyo bakuli utoke katika hiyo chemba ambayo shetani amekukusanya pamoja na wale maadui. Na wale maadui ambao wasiotaka uweze kusimama, ndio sasa shetani anawatumia hao sasa kama marafiki zako. Shetani anawatumia, unabakia nyuma, unabakia nyuma. Kuna historia moja napenda kuitoa sana, ni hadithi za zamani. Kuna binti alikuwa maskini, kwao alikuwa maskini, na alifurahia ile hali waliokuwa nao na wenzao. Walikuwa wanapenda kucheza kwenye mti jioni, wanakaa pale wanaimba, wanapeana hadithi kama vile watoto wa mtaa mmoja. Lakini ikafika yule binti alikuwa ni mzuri sana, mtoto wa mfalme akampenda. Alikuwa kila akipita anawaangalia, lakini jicho lake likabaki kwa yule dada. Akataka kumuoa, ikawa ni ngumu, lakini akasema mimi nimeamua. Yule binti alivyoambiwa akasema, mimi siwezi, nenda nikakae kule, hapana siwezi. Ikabidi wakambembeleza familia, ndugu, hivyo wakambembeleza mpaka akakubali, akaolewa. Alikuwa kila akikaa nyumba ya kwa gorofa, akikaa kwenye baraza la kwake pale, anawaona wenzake, basi akabaki akiimba wale wenzangu wale, anawazungumzia wale wenzake, anasikia bado anataka kwenda kukaa nao, kwamba ameenda kule, lakini bado ndani yake kuna roho ya kushindwa.
Na alifanya vile, alifanya vile, akakaa kwenye ndoa yake bila furaha, bila furaha, mpaka mwisho akaachika. Maana alishindwa kutimiza wajibu wake na yale aliyokuwa anatakiwa kuyatimiza ya kindoa. Ikabidi aachike, arudi kule kwa wale wenzangu wale, akaenda kukaendelea kukaa pale. Lakini swali, pale alipokuwa anakaa na wenzake alikuwa anafaidika nini? Hamna. Ukiangalia sasa ndio yale ambayo mazingira ambayo shetani amemtengenezea mtu, hali aliyomtengenezea mtu, ile hali ikawa rafiki yake mtu huyu. Kwa hiyo akaanza kuona kwamba maisha hayo ndiyo kawaida yangu. Kwa hiyo akayazoea. Inapofika sasa mlango unafunguka kwa ajili ya kutoka kwenda mahali kwengine, unaona ugumu kuinua mguu wako, unaona ugumu. Lakini neema ya Mungu iweze kutupa kuweza kuelewa haya. Ndivyo ilivyofanyika kwa Daudi. Daudi akaenda akaingia kwenye kundi lile la Wafilisti ambao walikuwa wanaenda kupiga Israeli, kwenda kupigana. Lakini wale wakamgundua, Mungu akatengeneza mazingira ya kugundulika na wakamfukuza. Kwa hiyo Mungu akamtoa pale na kumpeleka katika eneo lake ambalo alikuwa anatakiwa kuingia, kwa sababu sasa alikuwa amevuka mpaka. Na mpaka huo aliovuka ni ule ambao hata wewe na mimi twaweza kuuvuka. Na mimi yamkini niliuvuka pia kule nyuma, na yamkini na wewe uliuvuka. Ni mpaka gani huu? Ni mpaka ambao wewe unaanza kuyasemea mabaya yale ambayo ni mema yatokayo kwa Mungu juu ya maisha yako. Yale ambayo wewe unatakiwa kufikia hatua hiyo, alafu umeshikiliwa na ile hatua ya chini ambayo shetani ametumia hali na mazingira kukukamata nayo, na wewe hutaki kutoka hapo. Kwa nini? Kwa sababu umezoea na umekaa katika, umezoelea ile hali. Lakini inapofika hatua namba 4, namba 3, hatua namba 3, na hatua ya kwanza ni ya kwanza ni kushindwa, na hatua ya pili ni kujipendekeza, hatua ya tatu ni kushindwa tabia ambayo inanifanya mimi kushindwa na kunifanya mimi kuwa adui sasa na muuaji wa ile hatima yangu. Kwamba nakuwa adui na muuaji kwa sababu mahali ambapo nimekusudiwa kufika, mimi sitataka kufika hapo, nitabaki huku nyuma, na ninapobaki huku nyuma nakuwa siwezi kusogea mbele, na kama siwezi kusogea mbele, tayari mimi nakuwa chanzo cha kuua kile ambacho Mungu alikusudia nikifikie ama kizaliwe kwangu. Na ya nne ndio hii ambayo sasa tunaizungumza sasa, tabia ya kushindwa itakuleta kwenye nafasi isiyo yako. Utakaa kwenye nafasi isiyo yako na itakupelekea utapikwe. Utafika mahali ambapo yale ambayo ulikuwa unakusudia, ulikuwa unakusudiwa ama umekusudiwa kuyafanya, hautaweza kuyafanya. Tunamkumbuka tunaye Yona. Yona alitakiwa kwenda Ninawi na Yona alishakwenda, na hiyo ikawa ni kushindwa, na aliposhindwa alitumbukizwa kwenye tumbo la samaki. Wakati akikimbia anaenda wapi? Tarshishi. Lakini alipotupwa kwenye tumbo la samaki akatapikwa nje ya bahari. Alipotapikwa nje ya bahari, bado akitakiwa kwenda kule alikotakiwa kwenda. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba alitakiwa kwenda akiwa salama, lakini sasa kwa sababu ya kushindwa kwake na ile tabia ya kushindwa, anakamatwa na kupelekwa kwa nguvu. Sasa kuna wakati ambapo tunachelewesha kufikia katika ile hatima tunayotakiwa kufika, na wakati Mungu anapoona kwamba sasa muda umeisha, ni viboko atanitandika na kunipeleka. Kwa maana yake ni kwamba kama ni mahali nimekaa, alafu mahali hapo pakawa pananizuilia mimi kufika katika ile hatua, Mungu hutengeneza mazingira kuharibu mazingira. Anatengeneza hali kuharibu hali iliyonishikilia. Kwa hiyo mwisho nitajikuta ya kwamba yale ambayo nilikuwa nafikiri kwamba yamenitengenezea, yani kuna hali unajiona niko kwenye comfort zone, niko katika mazingira ambayo ya mazuri, narizika na hali nilionayo, nashangaa ghafla pangala linatokea bomu, uharibifu, ugomvi, mara ni kazini umefukuzwa, mara ni hiki ama kile ama kile kimefanyika. Mungu ameyatengeneza mazingira kukabiliana na mazingira, ama Mungu anatengeneza hali kukabiliana na hali ili uweze kuondoka hapo na kuingia katika hatma, mahali ambapo ulikuwa umekusudiwa. Kwa nini inapofikia hatua hiyo ni kwamba time is over.
Muda umeisha. Na sasa ile timing ya Mungu ambaye alichukuliana na wewe kwamba utaenda. So unajua Mungu ni, mimi nampenda Mungu sana. Yeye huchukuliana na sisi katika mazingira hayo hayo ya udhaifu tulio nayo, kwamba kesho labda Helena atabadilika, kesho. Hiyo ndio hali anatuvumilia nayo na kutembea na sisi katika hali hiyo, lakini ana timing yake. Time yake ikifika, na ya kwamba ili jambo lilikusudiwa kwa wakati huu, na sasa naona sasa dakika zimebaki ni chache, sekunde zimebaki ni chache, muda umebaki ni chache, muhula uliobaki ni mdogo. Kwa maana hiyo, hapa mazingira lazima yaingiliwe kati, hali lazima iingiliwe kati, meza inakuja inapinduliwa pinduliwa, kila kitu kinachakazwa. Ulikuwa unaona maisha yanaenda straight vizuri, ghafla unashangaa kama vile maisha hayako tena. Ilinitokea mimi wakati ambapo Bwana alikuwa ananiita kwenye kazi yake. Mimi niko kwenye biashara na enjoy ulimwenguni. Leo niko China, kesho niko Dubai, kesho kutwa niko Uingereza, kesho nyingine niko Uholanzi, kesho nyingine niko hapa, naenda kufanya biashara, natafuta mali. Leo niko hapa Tanzania, naishi kwa mwezi mmoja, naishi wiki moja Tanzania, wiki tatu niko kwenye ulimwengu. Naona ndio maisha hayo. Nasema ai, kumtumikia Mungu nitafanya part time. Mungu alipoona kwamba sasa jamani, siku zinaisha, wakati unaisha, muda unaisha, na huyu mtu anazurura tu, aliingilia kati, yani alifanya tu hivi kap. Niliona ile sura nilikuwa nimezoea kuiona haionekani tena. Maisha niliyokuwa nayaona sikuyaona tena. Kila kitu kilikatwa katwa. Sitaki kueleza kwa kirefu, itanichukulia muda kwa sababu niko kwenye kitabu. Kwa hiyo nilishangaa, nikakamatwa tero, nikakamatwa, nikatumbukizwa mahali, nikakaa. Kila nikitafuta kunyanyua mguu, amna. Mungu ametumia mazingira kudestroy mazingira. Kwa maana kwamba yale mazingira niliyokuwa ndani hayako tena. Na kwa hiyo hata ninapojaribu kuinua mguu wangu niyatembelee tena yale, amna, hayaonekani tena. Nikijaribu kutembelea ile hali haipo tena. Sikiliza nikueleze, ilifika wakati nikaenda nikachukua album yangu. Album tuwaikaga picha hizi, album book tuwaika picha. Nikachukua hivi nikaangalia. Naangalia nasema huyu ni Helena, huyu aliyeko kwenye album kwenye picha ndio Helena. Naangalia kwenye kioo, huyu ndio Helena kweli. Nikijiangalia kwenye album na meta meta anang'ara, niko kama mzungu, niko vizuri. Picha nimepiga huko na huko na huko. Lakini saa hiyo niko utafikiri sijui ni nyanya wa miaka 1000. Nimesinyaa, huku maji ukiweka yanakaa, nimekonda. Jamani, ai, hapana. Mungu akiyaingilia mazingira, akitengeneza mazingira yake kuingilia mazingira yako, ninakwambia hauna jinsi unavyoweza kufanya. Kila kitu uwe na akili, uwe na hekima ya kibinadamu, kwa sababu kuna hekima za kibinadamu, lakini hekima ya Mungu ikiingilia kati ya kibinadamu inasimama. Akiingilia kati, kila kitu ulichokuwa unafanya kinabidi kisalimu amri. Yeye ndiyo muumba mazingira, yeye ndiyo muumba hali, yeye ndio muumba maeneo ambayo tunaoishi, yeye ndio ametuumba sisi. System ya uendeshwaji wa mwanadamu iko kwake. Kwa hiyo akiingilia kati, anafunga ile system yako wewe ambayo ulikuwa unatembea nao, akikuvumilia. Akishafungulia ya kwake, hata ukitafuta kuiona ile picha uliyokuwa nayo, kuirudia hautaweza kamwe. Ni Mungu amefunga ule ukurasa, anaufungulia ukurasa wake. Kwa hiyo unapoendelea kushindana na Mungu, ndipo unapoendelea kuona giza katika maisha yako. Na kuna watu ambao wako katika mazingira hayo. Kuna watu wanaishi katika hali za namna hiyo. Kabla hujaanza kufikiri kitu chochote, tafuta kwamba ni mazingira gani uko ndani yake sasa. Je, ni mazingira aliyoyatengeneza Mungu kuingilia mazingira uliyoko ndani uliokuwa unayaishi? Kwa sababu kama ameshayatengeneza mazingira hayo, kama unatafuta kuona kitu ulichokuwa unakiona, mimi ni shahidi namba moja, hautakiona tena. Yale ambayo nilikuwa nayaona na sitayaona tena. Na sitasahau hiyo siku ambayo ndio Bwana amenikamata. Nilikuwa kwenye ndege naenda Uingereza. Nimekaa kwenye kiti, nainuka nataka kwenda toilet, nasikia. Nilikuwa naenda kibiashara, nasikia naambiwa ndio safari yako ya mwisho. Lakini sikuelewa.
Ndio safari yako ya mwisho. Hautarudi tena huku kibiashara, bali kwa kazi yangu. Lakini sasa wakati huo mimi nimebobea kibiashara, hata anaposema kwa kazi yangu nasema sikumtumikia, namtumikia. Hata ninapokuja huku nikisimama kanisani huko nikienda natoa ushuhuda, nikifanya hivi, fedha natoa, kazi ya Mungu, kanisani natumika. Kwa hiyo niliona kwamba namtumikia, lakini sikuwa nimefahamu Mungu alitaka nielekee wapi. Sasa kama uko hapo ndugu yangu, kayatafute aina ya maisha unaoishi katika mazingira yaliyoko sasa. Kwamba unajaribu kuyaishi maisha yale ya nyuma katika mazingira aliyobadilisha Mungu, ninakwambia unashindana na Mungu na hakuna kitu chako kitaenda wala hakuna kitakachosimama. Utamtafuta mchawi, utamtafuta mrogi, lakini mrogi ni wewe, mchawi ni wewe uliyekataa kutembea katika ushindi ambaye Mungu aliyokuwekea. Daudi alitafuta mchawi wake hakumpata. Alitafuta uadui huu unatokea wapi jamani? Mimi mlinda kichwa cha Akishi, hakumpata. Yona alitafuta, anakimbia, lakini ilishindikana. Mungu alipogeuza, ni samaki aliandaliwa, ni meli dhoruba ilipewa oda. Yaani Mungu aliingia kwenye maji akatoa oda, kila kitu kilichafuka, na samaki moja, haya kaa stand by hapo, kwa sababu sasa hivi nakuletea chakula, lakini nafunga kinywa chako, nafunga tumbo lako, sio chakula chako chakula, na kuwekea chakula tumboni na ukatapike nje. Sasa mimi sijaelewa sisi wanadamu tukoje. Fikiria samaki anapokea oda kutoka kwa Mungu na anaitii na anaenda kutupa Yona na kutapika kwenye. Sasa sitaki kesi na Mungu Usije na mimi nikaharibikiwa na maisha yangu huku kwenye maji. Nataka niendelee kuishi raha mustarehe kwenye maji, niendelee kufurahia mahali ambapo Mungu ameniweka. Haya ni kazi umenipa Mungu, yuko wapi huyo? Haya huyo huyo huyo, paa anaingia ndani ya tumbo. Eti Yona samaki alikuwa tayari na mdomo wazi, Yona anaingia kwenye tumbo. Anasema twende wewe nikupeleke. Samaki anaogelea anaogelea anaogelea, nina oda. Twende nikupeleke. Haya, kamaliza kesi yako na Mungu. Mimi narudi kula life na starehe zangu kule kwenye maji. Huwezi kushindana na Mungu wakati ameyabadilisha mazingira. Huwezi kushindana na Mungu wakati amebadilisha hali. Lakini mtu aliye na tabia ya kushindwa ndiye anayeshindana na Mungu, na ndiyo mtu anaishi katika kushindwa siku zote. Sasa tuna watu leo ndani ya wokovu wamebeba tabia ya kushindwa, wakitafuta msaada na kila mahali wakienda, mwisho wa kwisha wameanza kusema watumishi wa Mungu vibaya, kwamba yule hana nguvu ya Mungu, nimeenda kwa yule nimezunguka. Akisikia mwingine tena, huyu alikuwa mchawi, sasa hivi anahubiri, anasema huyu huyu aliyekuwa mchawi ndio ataweza, maana mimi huku kwangu yamenishinda. Anakimbia. Lakini akifika kule, wengine wanapokea uponyaji, wengine wanafunguliwa, lakini ukifika pale unashangaa kwako inagoma. Kama wewe ni mtu wa aina hiyo, hebu kubali kusarenda kwa Mungu. Achana, kubali kuiachilia hiyo tabia ya kushindwa, ili kwa sababu ujue kabisa kwamba tayari ushashikiwa tero hapo mwisho, na ili uweze sasa kuanza kujituni polepole kurudi katika nafasi. Usiendelee kukaidi. Ukimwangalia Yona amekaidi, ametapikwa, lakini bado hakutaka kwenda kule. Kaenda kafika mahali kakaa. Haya, katengenezewa na majani na mahali pa kukaa. Anasema na huko siendi, nalala pale. Analala subiri. Kesho yake mtu umenyauka. Anaanza kulaumu na kulalamika. Sasa anaulizwa na wewe, kwani wewe ndio uliupanda? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiingie katika kulalamika na kulaumu kwa sababu tu tumeshindwa kukaa katika nafasi zetu, kukaa katika kushinda, yani kukaa katika ile tabia ya ushindi. Kwa hiyo ninapokaa katika tabia ya kushindwa, inanipa nafasi ya kuteleza kila itwapo leo, na pia inanicheleweshea ama inanichelewesha kufikia yale malengo na makusudio ya Mungu katika maisha yangu. Sikiliza nikueleze. Unaweza ukaona unatamani, unafanya kazi kwa sababu mimi naomba niwe mkweli, nimeshindana na Mungu sana. Sitaki kuelezea hiyo historia, nitakuja tu, Mungu atanipa neema nitaielezea. Nimeshindana sana na Mungu kwa sababu ya aina maisha nilikuwa nikiishi. Lakini aliponikamatia mazingira kama ambayo nimekufundisha, alitengeneza mazingira, yani yeye aliandaa mazingira yake, akakamata, akaingia katika mazingira yangu, akapindua ile meza. Na alipoipindua akasimamisha mazingira yake na hali yake pale.
Na mimi nikawa bado nashindana na ile hali. Sasa kitendo cha mimi kuendelea kushindana ilikuwa inaendelea kunicheleweshea kufika katika yale malengo. Sasa kushindana kule baadaye nilipo na ndio maana nikakwambia uweze kushindana. Mungu akisha akamata mazingira yako, hakuna solution, ni kusarenda. Kwa sababu kipindi chake cha kuvumilia kinakuwa kimefika ukomo. Kwa hiyo sasa ameingia kwenye utendaji, anataka agizo lake lifanyike. Na wewe bado unashindana, unamchukulia Mungu. Ikifikia hapo lazima anabadilika. Kwa hiyo sasa wakati huo hatendi kazi kwako kwa sura ile ambayo ulikuwa unaitazamia, na haonekani kwako kwa jinsi ambavyo unaweza kufikiri, ila anakuwa amebeba badiliko. Ile badiliko ni kwa sababu ana kitu anataka kifanyike, kwa hiyo anasimama katika sura nyingine. Wakati amebeba sura hiyo, ni ile sura ambayo haina urafiki na wewe tena, ina urafiki na kusudi, anataka kusudi lake lifanyike. Kwa hiyo wewe lazima ukubali. So hayo ndio mazingira. Sasa unacheleweshewa kufikia nafasi yako hadi adui anakuja na kuvamia na kuchukua mateka familia na mali. Sasa tunaona kwamba hapa tunamwangalia Daudi. Daudi alipokimbia kwa Akishi, amezurura huko na nini mpaka Mungu ameingilia kati kama tulivyojifunza, amerudi kwao. Yaani ni kwamba Daudi hakuwa na mpango wa kurudi, isipokuwa kwa sababu kule alikotegemea kuishi amefukuzwa sasa. Akishi akamwambia, alo, kukicha usionekane hapa, maana utakuwa halali ya kichwa chako kitakuwa halali cha wale wanajeshi. Kwa hiyo mimi nikushauri, ninakupenda na tulishazoeana na umekuwa wa kwangu, lakini nenda. Kwa hiyo kama ulikuwa ni aina ya maisha unaishi ukishindana na Mungu, inafika mahali aina ya maisha hiyo inakwambia jamani, usituletee shida na Mungu, wewe nenda, sisi hatukutaki tena. Kama ni biashara ulikuwa unafanya, biashara inaanza kukukataa. Kama ni kazi ulikuwa umeajiriwa, kazi inakukataa. Kama ni ndoa ulikuwa unasema mimi nimeolewa, kwa mimi nimeolewa, ndoa inaanza kusukasuka. Kama ilikuwa ni biashara unashangaa biashara inaanza kuyumba. Alafu mtu anakudanganya anakuambia kwamba ukiokoka lazima biashara. Inategemea. Sio kwamba ukishaokoka biashara inakufa. Biashara zinakufa za watu, kazi watu wanafukuzwa kwa sababu ziko sababu nyingi, hii ni mojawapo. Kwa hiyo unajikuta kwamba mali zako zinachukuliwa. Sasa ukiangalia nani huyu Daudi alipokwenda kukaa katika mazingira yale ya kule kwa mfalme Akishi, ameishi kule, lakini huku watu wanateseka, adui wamefika. Kwa hiyo shetani anakuchelewesha kule ili aendelee kupiga maeneo fulani. Shetani anaendelea kukuchelewesha wewe ambaye uliyeitwa kwenda mahali fulani ili aendelee kuua watu katika eneo lile na kuwapeleka kuzimu. Shetani anakuchelewesha hivyo. Sasa shetani akafanya vile, Waamaleki wamekuja, piga piga, wanachukua mateka, wakachukua na wake zake Daudi, wakaondoka nao. Watu wanalia, wanalia, wanalia. Daudi kule mazingira yamebadilishwa sasa, huku Mungu ameshaachilia, rudi. Anafika kwao, anafikiri kwamba anaenda ende akakae akatulie. Anafika anakuta watu wanalia, wewe kama sio wewe yasingetukuta aliyotukuta. Kila watu wamekuwa adui zake, wamemgeukia. Akasema mambo gani haya? Kule nimefukuzwa, huku nakuja kwa watu wangu tena wananiinukia. Akaona hapa sina ujanja, kavaa na nile tena naivera, akaenda kwa baba, naomba je, niwafuatilie watu hawa? Maana mimi hapa nishapoteza dira, hapa nilipo sielewi. Unanishauri nini Roho wa Mungu? Unanishauri nini Baba? Unanishauri nini? Hapo ndio mtu unakwama, mtu anakwama ndio anakuja kukumbuka kuna Mungu. Kwani Daudi kwani alikuwa hajui kama Mungu yuko mpaka alipoenda kwa Akishi? Kwa nini hakwenda kwa Mungu wakati zile? Kwamba jamani, Sauli anataka kuniua baba, nikimbilie wapi? Nifanyeje? Yeye akaenda kwa Wafilisti, mahali ambapo hakutakiwa kuenda. Lakini yote hiyo sasa ikamfikisha kwenye kucheleweshewa malengo na lile kusudi la Mungu. Na alivyocheleweshewa ndio anakuja sasa. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30, Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake Walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Akisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Ndipo Daudi akaingia mbele za Bwana akiomba. Kwa nini? Kwa sababu kuna uzembe ulifanyika ambao ulimgharimu Daudi. Uzembe wowote unapofanyika, kuchelewa kuingia katika kusudi la Mungu ni uzembe. Mimi nilifanya uzembe huo wakati fulani, na nilikuja kufika mahali baada ya kugundua, ilifika mahali mambo yalikuwa magumu. Naomba tena na hayo ni ya hifadhi pia. Yalikuwa magumu sana, na hata ikafika mahali nikasema, Mungu ni nini hii? Ndipo akanambia, unafanya ambacho sijakutuma kufanya. Sasa wewe kaa chini ujifunze kutoka kwangu. Lakini nilikuwa nimeshahangaika sana, na huo ulikuwa ni uzembe, na uzembe huo uliniingiza katika kucheleweshewa na hasara, na ikanigharimu. Kwa kweli niseme uzembe unaleta gharama, kwamba kuna gharama ambaye mtu lazima utailipa. Kuna watu ambaye tunaishi maisha ya penalty sasa hivi, kwamba tumechezea ule muda wa dakika zile 90 za mpira, ambapo sasa inapofika sasa tuko kwenye penalty, ambaye ni kipengele ama kipindi ambacho ni cha hatari. Lakini nataka niseme na wewe kwamba usikifanyie mzaha kipengele hicho. Hicho ni kipengele ambacho kimebeba maana kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu ndio kinabeba hatima ya hesabu yako mbele za Mungu. Ukiona Mungu amechukua mazingira yake akaingilia kati mazingira yako, ni kwamba unaingizwa katika kipengele kile ambacho ni cha penalty, kipengele ambacho unataka utaki, lazima usimame vizuri, kwamba hapo unatakiwa uwe makini zaidi ya ambavyo ungekuwa wakati wa mchezaji. Na kama ulitumia muda wako vibaya, huo ni wakati unatakiwa kutumia muda wako vizuri. Kwa hiyo ni wakati ambao watu wengi tumeyafanya makosa hayo, kwamba mimi kuna wakati ambao wanautamani kwamba mbona sikuyatambua haya ambayo nimeyatambua kipindi ambacho Mungu sasa ameniita, nimetambua kwamba nimeitwa, mbona sikuyatambua kule nyuma? Naangalia muda ambaye niliupoteza miaka fulani ya nyuma sana, naitamani lakini siwezi kuipata tena. Kwa hiyo ni nini nafanya ama ni nini kifanyike? Natumia vyema muda nilio nao. Kutamani tu muda uliopita bado haisaidii kujenga kile ambacho natakiwa kujenga, bali kutumia muda vizuri nilionao na kutambua nini ambacho nachotakiwa kufanya ndiyo kitu ambacho kitakachonipa mimi kuweza kukamilisha na kumaliza vyema. Kuna watu pia katika maisha ya wokovu wametumia muda wao, miaka yao ya wokovu vibaya. Nataka niseme na wewe ambaye bado neema ya kuishi iko kwako, mshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu ambao hawakuipata neema hii. Walichezea maisha yao ya wokovu, lakini leo hii waliondoka duniani na wanalia, wako kule kuzimu, wanaitamani nafasi hii lakini hawana tena. Sasa mimi na wewe ambaye tunazo hizi dakika ambazo tumepewa, hebu na tukazitumie vyema. Uzembe tuliufanya kule nyuma, upuuzi tuliufanya kule nyuma, na tukatumia nafasi yetu vizuri katika jinsi ambavyo Mungu ametuweka ili tuweze kufanya kazi vizuri. Fanya kazi kama jinsi ambavyo hutafanya kazi tena. Ishi katika wokovu kama ambaye hautakuwa na maisha tena. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Na watu wengi wanalazimika kufunga na kuomba ili kufikia hatima yao, kwa sababu kuna mahali walizembea wakachelewa kutambua kusudi lao kuumbwa kwao, na hiyo sasa inawagharimu. Tunaingia katika mazingira ambayo ni magumu sana. Kumbe ni kazi ambayo tungefanya vizuri, slowly but sure, kwa wakati mzuri wa mwendo mzuri usiokuwa wa kukimbizana, lakini nafika mahali kwamba unalazimika kukimbia kwa sababu hukutaka kutembea.
Kwamba wakati ulipotakiwa kutembea ili uweze kufika kwa wakati uliotakiwa kufika, wewe ulisimama. Na kwa sababu ulisimama, sasa unapokuja kutakiwa kutembea kufikia, unaambiwa sasa umebakiza nusu saa ufike pale, inabidi ukimbie, kwa sababu ulikuwa na masaa matatu ambayo wewe uliamua kusimama. Na wengi tumeishi maisha yetu ya wokovu kwa sura hii. Kwa hiyo sasa inatugharimu sana kufanya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Daudi aliuliza kwa Bwana? Ni kwa sababu alikuwa ametoka kwenye eneo la nafasi yake. Kwa nini Daudi aliwafuatilia Waamaleki? Kwa sababu alikuwa kuna kitu amepoteza. Sasa inapofika wakati wa penalty, penalty manake kuna kitu wale wachezaji wamepoteza. Kwa sababu wanapokuwa wamepewa zile dakika za kucheza, kila mmoja alitakiwa kutumia jitihada alizonazo kulingana mazoezi aliyoyafanya kule walivyoandaliwa kwenye kambi zao, ili wahakikishe kwa dakika 90 wanafunga magoli. Kwa hiyo wanaingia pale ili wafunge magoli. Lakini sasa leo inafika dakika zile hakuna goli limefungwa. Watu tumecheza cheza tu, tumecheza cheza, hakuna goli limefungwa. Kwa hiyo tunapoingia katika kile kipindi cha penalti, ni kipindi ambacho sio cha kufanya mzaha sasa. Maana pale dakika zile tunazopewa ni dakika ambazo kila mmoja sasa anakuwa standby vizuri kabisa, kwa sababu anajua ni dakika ambazo hapa sasa ni goli tu tunataka, hatutaki kitu kingine. Lakini wakati ule mwingine kuna wanaoonyesha na umwamba wao, wanaojua chenga, wanaojua nini hivyo na kushangiliwa, sijui nani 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 nani. Lakini sasa kwenye penalty hakuna kushangiliwa pale. Sasa ni kwamba hapa ni goli linatakiwa liingie. Na hiyo ndio nyakati ambazo tulizonazo watu wengi kwa sasa hivi, wengi sana, kwa sababu katika maisha yetu tangu tuliokolewa, na wengine walifikiria kwamba kuna maisha bado kule mbele, lakini nataka kusema na wewe kwamba maisha hayapo tena. Hamna maisha gani yapo sasa hivi. Mimi kwa umri nilionao naweza nikasema habari ya maisha, nikikumbuka usichana, unaona kwamba kuna maisha tulikuwa tukiishi bwana, ambaye sasa hii hamna maisha, sasa hii hayapo. Sasa ni maisha gani haya ambayo mtu anasema? Maisha ambayo yamebeba uharibifu mkubwa kuliko ule wa wakati huu. Maanake ni nini? Ni nyakati za penalty. Nyakati za penalty ambayo inatakiwa kutumia muda wangu vizuri ili niweze kupokea ushindi na sio kushindwa. Ile tabia ya kushindwa iweze kuondoka. Kwa hiyo ili kile ambacho nimekipoteza sasa nikikamate, kwa maana yake nafuatilia sasa, kwa sababu kuna kitu nimepoteza. Kwa hiyo wanaocheza kwenye penalty wanacheza kwenye penalty kwa sababu kuna magoli waliyapoteza, kwa hiyo inabidi wayapate pale, ndio maana penalty. Kwa hiyo sisi na sisi hali kadhalika twapashwa kuwa makini katika eneo hili ambalo tunaloishi sasa. Kwa nini nasema ni wakati wa penalty? Kwa sababu tunaishi katika ukingo wa siku za mwisho. Nyakati na majira yanatuambia kwamba tuko katika wakati gani, na kwa wakati huo ambaye tulio nao ni wakati ambao tunatakiwa kuwa macho sana. Hiyo ndio maana kwamba ni wakati wa penalty. Tunatakiwa kuwa macho sana na aina ya maisha tunaoishi na chochote kinachokuja mbele yangu, nikazingatie wokovu niliopokea, ili ile siku ya mwisho nitakapoondoka duniani niweze kupata nafasi njema mbele zake Bwana. Kwa hiyo wamefuatilia kwa sababu kuna kitu wamepoteza. Wakati Mungu alisema na wewe, kumbuka Daudi alipakwa mafuta toka akiwa kijana mdogo kule porini. Alipokuwa porini akaitwa, na kuna hatua ambazo alitakiwa kupita ili aweze kupokea nafasi yake. Na mimi na wewe kuna kitu ambacho Mungu amesema na sisi, lakini sijajua wewe unakichukulia nafasi gani, kwamba bado unawaza nini, unafikiri nini juu ya maisha yako, si ya wokovu tu, bali pia hata ya utumishi wako, ama katika maisha kwa ujumla ambayo umetakiwa kuishi. Bado nafikiri kuna maisha ambayo unaweza kuendelea kuyapoteza? Sidhani. Ni vizuri kufanya muda, kufanya maamuzi ya maisha yako. Usije ukafikiri kwamba unaponda raha na kutumia maisha yako vizuri, kumbe raha inakuponda wewe na kukumaliza, na maisha yanakutumia wewe na kukumaliza, na matokeo yake ukajikuta unafika mahali ambapo sio pazuri. Kwa manake ni kwamba mahali ambapo Bwana alisema na wewe kupitia maisha, kwa juu ya maisha yako ama juu ya huduma yako, ikaonekana kwamba ni ndoto tu. Yamkini ulilala ukaota, yamkini uliona maono, yamkini ulisikia akisema nawe kwa sauti, vyovyote vile. Lakini kumbuka, wewe uliona kama ni usiku wa giza, isipokuwa kwa sababu hujui itakuwaje.
Lakini mbele zake Mungu ni kitu kilicho hai, ni kwamba kiko mezani kwake mpaka akakileta kwako kwa njozi. Kwa hiyo njozi hiyo uliyoiona ni nyeupe na iko peupe mbele zake Mungu, na iko mezani kwake kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Bwana anataka ifanyie kazi, lakini anataka utayari wako. Na wewe kama bado hujakuwa tayari, usisubiri ayabadilishe mazingira yako unayoyaishi leo kwa mazingira atakayoyaleta ili akukamate. Badilisha wewe mazingira yako ili yeye aweze kuishi, kukufanya uweze kuishi vizuri. Na lengine ni kwamba tangu siku aliyoifunua njozi hiyo kwako, ili kwa muhula wake ije iwe hai na wazo lako liweze kutimilika, kinachohitajika kwako ni hiki. Namba 1, kwanza unatakiwa uelewe hiyo njozi. Maana swali liko hapa kwenye kitabu ni je, umeielewa njozi iliyofunuliwa kwako? Namba 2, je, ni hatua zipi utakazozitumia ili kuhakikisha njozi hiyo inatimia kwako? Namba 3, je, unaweka mikakati gani ya kiutekelezaji juu ya njozi hiyo? Namba 4, je, unaazimia nini wewe katika kuikamilisha njozi yako? Namba 5, je, dhamira yako katika utekelezwaji wa ndoto hiyo ni nini? Mungu anaweza akasema na wewe akakupa maono mazuri ukaona, hey, mimi nitakuwa mhubiri mkubwa, hey, nitakuwa tajiri. Kinachoangaliwa pale tena ni nini? Dhamira yako ya ndani juu ya hicho ambacho yeye amesema ni nini? Kuna watu ambao kuna njozi wameonyeshwa, kuna vitu vimesemwa kwao, vimepitwa, vimepitishwa, vimepita, vimevuka kwa sababu ya dhamira. Dhamira yako ikiwa imebeba makusudi mabaya, ndio hapo panakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia, tunaona dhamira yangu pia inahusika. Namba 6, je, unaona nini ndani yako kama hatima ya utekelezwaji wa njozi hiyo? Je, unaona kushindwa ama unaona kushinda? Kwa ile njozi uliyoiona, wewe unaona nini kule mbele? Unaanza kitu, unaona nini? Yaani unapoanza kitu lazima usikione kile mwanzo, bali wewe umeona mwisho. Nakumbuka nilisema kipindi kilichopita kwamba lazima wewe huo umeshafika mwisho wa safari kabla hujaanza safari. Kwamba umeshajua kwamba hiki kitu ninachokianza, hichi kitu ambacho nataka kufanya kimebeba mwisho huu, na unauona ule mwisho. Kwa hiyo unapotembea katika ile mwendo wa kukamilisha lile jambo, unatembea towards ule mwisho ambao umeuona. Sasa kama haujaona ule mwisho, kuna hatari ya kupotelea njiani. Na watu wengi njozi zao zimepotelea njiani, ndoto hizo ambazo wameona zimepotelea njiani, maono walioonyeshwa yamepotelea njiani. Kwa nini? Kwa sababu walipofika katikati ya njia, kwa sababu walikuwa hawaoni mwisho, hawana mwisho, wakapotea dira ama wakapotezewa dira na yale wanaoyasikia na yale wanaoyaona. Kwa hiyo wakaanza kupelekwa na upepo wa huku na huku, na matokeo yake mtu akawa ameacha njia bila kujua. Kwa hiyo akaanza kuelekea njia nyingine, na ukielekea njia nyingine kamwe hautafika kwenye hatima ya kusudio. Na hapo ndipo unakuta mtu anaanza kulia, nimefanya biashara, nilianza kazi ya Mungu, lakini nimefanya hivi, lakini hivi, nimefanya hivi, lakini hiyo lakini inatokana na nini unachokiona. Unaona nini kama hatima yako ya utekelezwaji wa njozi hiyo? Namba 7, je, ni kwa utukufu wa nani njozi hiyo inatekelezwa? Ni kwa utukufu wa nani? Kila kinachotekelezwa lazima kibebe utukufu wa Mungu. Lazima kibebe utukufu wa nani? Wa Mungu. Na hapo ndio pata involve unaoshirikiana nao, unaotenda nao, unaona njia utakazohusika katika utekelezaji na mambo mengineo mengi sana. Namba 8, je, unasimamaje kwenye zamu yako kwa ajili ya njozi hiyo? Mimi kama Helena nasimamaje kwa ajili ya njozi hiyo?
Sasa katika haya yote fahamu neno hili. Njozi hii inafanya haraka kuja. Wakati wewe umeonyeshwa, Bwana amesema na wewe, njozi ile inakuwa imeanza sasa safari yake kukujia wewe. Kwa maana hiyo, haya ni mambo unatakiwa uyatendee kazi wakati ile njozi inatembea kufikia kwenye uhalisia, ile ije ikatokee katika uhalisia. Kwa hiyo inapokuwa inatembea, ndiposa na wewe unatembea katika haya mambo manane ambayo nimesema na wewe, kwa sababu inafanya haraka kuja na kukufikia na kufikia mwisho wake, na kamwe haitasema uongo, kwa sababu lazima itatimiza makusudi yake ya kutaka kufika kwa haraka. Katika hili ingojea, itakuja. Unaingojea ukifanya nini? Ukiyatekeleza haya, ukiyafanyia kazi haya. Hizi ni hatua za preparations za kungojea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ukienda katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili tunakutana na Paulo akiwa na mtoto wake wa kiroho ambaye alikuwa amemwandaa, amemtengeneza, lakini akijua kabisa kwamba kuna kazi kubwa iko pale mbele. Ukisoma Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 4 na wa 5 anasema, anamwambia Timotheo, hakuna apigaye vita, hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Unaona? Kwa hiyo sasa una vitu ambavyo lazima uvifanyie kazi. Hivyo ndivyo vitakavyokutengenezea urahisi wa mwendo wako katika utekelezaji. Kinyume na hapo, utakapofika katikati kwa kutana na magumu, ndio pale unaanza kupoteza dira, unaanza kutafuta njia za mkato, unaanza kutafuta hiki, na unapoanza kupita huku na huku na kuharibu ile system ambayo njozi ile Mungu aliyoleta kwako alitakiwa ipitie hapo, unapoteza mwelekeo, na ukishapoteza mwelekeo unapoteza kusudi zima, na ukipoteza kusudi zima umepoteza hatima ya kusudi hilo. Kwa hiyo unaishia hewani, na watu wengi tunajikuta, ama inawezekana kuna siku ulijikuta umeishia hewani. Sasa tumeangalia hiyo mimi nitasimama. Sasa mimi nitasimama, nimekupa hivyo vielelezo ambavyo utasimama navyo wakati unapoelekea katika ile hatua ya njozi yako kuweza kutimilizika. Lakini tunakuja hapa katika sura ya tatu. Sura ya tatu inazungumzia kuhusu njozi yangu. Sura ya tatu inazungumzia njozi yangu. Na njozi yangu inazungumza katika kitabu cha Habakuki. Kitabu cha Habakuki kinazungumzia sura ya pili. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Huyu mtu ameomba, amemsihi Mungu, alafu Bwana amemletea njozi, amemletea maono, amemjibu kwa njia ya maono, lakini kuingia katika utekelezaji wa kile ambacho Mungu amesema hakijatekelezeka. Habakuki anasema mimi nitasimama. Sasa kwa ajili ya kuifanya njozi yako iweze kutimia, tunasema nitasimama katika zamu yangu. Ni kwamba sasa unaingia zamu. Pale mwanzo nasimama wakati kuifanya njozi ile inaponifikia nianze sasa niingie kwenye zamu. Kwa hiyo hapa naingia kwenye zamu, nitajiweka juu ya mnara na kuwa kwenye zamu, nasimama kwenye kinara. Yani mimi ndio msimamizi. Kumbuka yale mambo matatu. Mimi ndio msimamizi mkuu, mimi ndio mtendaji mkuu, mimi ndio mlinzi mkuu. Kwa hiyo nasimama juu ya mnara. Katika mnara unaangalia sasa uone lile utakaloambiwa, jinsi ya kutekeleza, hatua unayotakiwa kwenda nayo. Kwa hiyo unakuwa macho, unakuwa alert, unakuwa makini katika yale unayotakiwa kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Na iandika njozi kwa njia ya kujitengenezea mazingira.